المرسلين نبينا Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Zangu katika imani, kwa mara nyingine tumeweza kupata nafasi baada ya swala hii ya dhuhuri. Lengo na makusudio ni kukumbushana mambo mawili matatu kwa mambo yenye kufungamana na dini yetu ya Kiislamu. Hii ni ada yetu, Jumamosi, Jumapili na siku hii ya leo na zinazofuata, tunapata muda mfupi wa dakika 15 kukumbushana mambo mawili matatu yenye kufungamana na dini yetu. Siku hizi huwa tunazungumza mambo ya kiimani, na katika miongoni mwa mambo ya kiimani na kiitikadi ni kufahamu na kujua kila njia ambayo itapelekea kuharibu imani yako, kuharibu itikadi yako. Ni muhimu Muislamu kuifahamu, kwa sababu imani inataka kulindwa. Aqida, itikadi sahihi inataka kulindwa. Utailinda vipi? Lazima uyajue yale mambo yenye kuharibu itikadi sahihi. Lazima ufahamu yale mambo ambayo yanakwenda kubomoa imani sahihi. Na katika miongoni mwa mambo yale yenye kubomoa itikadi sahihi na imani sahihi ni yale mambo yaliyomo katika kundi la Kishia ambalo tumeanza kulizungumza, kwa sababu hili kundi ni katika miongoni mwa makundi ambayo yanaharibu imani ya Muislamu, yanaharibu itikadi ya Muislamu. Kwa tusiyachukulie kwamba ni kundi la kawaida, ni kundi hatari, hatarishi kwa imani yako na kwa itikadi yako Muislamu, kama tutakavyoona. Na pia tuliona katika kalima iliyopita kwamba itikadi na zile imani za kundi hili zimetengenezwa na zimejengwa na zimeasisiwa na Abdullah bin Saba al-Yahudi, kama tulivyoona katika kalima iliyopita. Pamoja kwamba wao wenyewe Mashia Ithnai Asharia wanaona kwamba anna Ibn Saba al-Yahudi khurafa, wanasema huyu Abdullah ibn Saba ni AI. Kwa sasa tunaweza tukasema hivyo, pamoja kwamba AI wakati mwingine inaleta vitu ambavyo katika uhalisia, yani ni kama vile ni vitu vya kutungatunga, yani khurafa ni vitu vya kutungatunga vya kutengeneza, lakini huyu mtu hayupo wala hajawahi kutokea. Mashia baadhi yao wanadai hivyo, bali wanasema kwamba wadaaha al-Umawiyun wal Abbasiyun. Huyu Abdullah bin Saba aliwekwa na daula Umawiya, yani daula ya Muawiya bin Abi Sufyan, na Abbasiyun, daula ya Abbasia. Ukisoma tarehe utakuta katika miongoni mwa serikali zilizopita zilikuwa chini ya hawa watu ama chini ya hili koo la Muawiya na hawa Abbasia. Wanasema kwamba huyu mtu amewekwa, madai ya Mashia hiqdan, kwamba amewekwa kwa chuki waliokuwa nayo ala ahli albayt al-athhar, juu ya watu wa nyumba ya Mtume waliokuwa tahara. Fayambaghi lilaqil, wanasema Mashia inampasa, wanaambiana wenyewe kwenye vikao na wanawaambia wale wanafunzi wao ambao wanawatengeneza, wanawaandaa kwa ajili ya kuja kupambana na hii fikra na huu mtazamo, wanawaambia kwamba alla yashghula nafsahu, alla yushghila nafsahu, kwamba mtu asishughulishe nafsi yake bihadhi shakhsia, kwa huyu mtu, kama ambavyo wanavyoambiana. Juzi kuna mshia, kiongozi wa mashia Jalala, alikuwa akiwaambia wanafunzi kwamba watakiwa uwe na hoja za kupambana na wale watu ambao wanapingana na sisi.
Kwa nini tunaswali hatuachii mikono? Kwa nini hivi hivi? Kwa mzijue zile hoja. Kwa nini tunasujudu kwenye vidongo? Musome mjue hoja za kuwajibu. Kwa hiyo wanawaandaa watu wao katika hali ya kuandaa kinafsi na kimawazo na kifikra, kwamba wasishughulishe nafsi zao juu ya huyu mtu kwamba huyu katengenezwa. Lakini utakuta kwamba huyu mtu yupo katika vitabu maarufu vya Kishia na vya misingi yake. Ukaangalia katika Aslu Shia wa Usuliha ukurasa wa 40 mpaka 41, wanaeleza wazi hiki ni kitabu cha Kishia ambacho kinaonyesha juu ya uwepo wa huyu mtu na kuthubutu kwake, pale aliposema ama Abdullah ibn Saba alladhi yalsuqunahu bishia, ama yule Abdullah ibn Saba ambaye wanamzungumzia kwamba yeye ndiyo mwanzilishaji na muasisi wa kundi hili, vitabu vya Shia, fahadhihi kutubu Shia biajma'iha, hivi vitabu vya Kishia vyote kwa ujumla wake, tal'anu bil'anihi, vinalani kwa laana ya huyu bwana, walbara'atu minhu, yani kwamba hizi laana ambazo wanazozitoa Mashia kuwalani masahaba ikiwa Abubakar na Umar na wengineo, hivyo hivyo ndivyo alivyoasisi huyu bwana kuwalani masahaba, na wao wanalani kama alivyokuwa akilani huyu bwana. Kama ambavyo leo hawa mashia wanajitenga, wanakataa kabisa kutambua utawala na uongozi wa hawa masahaba, hivyo hivyo jambo hilo hawakuanza wao, alilianza huyu bwana Abdullah bin Saba al-Yahudi. Kwa hiyo hakuna shaka kwamba huyu mtu yupo, wala si kitu ambacho kwamba kimetengenezwa kama wanavyodai mashia kwamba Ahlus Sunna bwana wamezusha tu kutaka kutuchafua kwamba sisi tu kundi letu ili mwanzishi wake ni Abdullah bin Saba. Hapana, huyu mtu hayupo. Lakini tunasema hapana, huyo mtu yupo, sio kama wanavyokataa mashia, kwa sababu vitabu vyao wenyewe vinaeleza hivyo. Kwa hiyo vitabu vyenyewe vya Kishia vinaeleza maelezo ya wazi kwamba huyu bwana yupo, na wao wanalani kwa laana ambayo alikuwa akilani yeye, na wanajitenga kwa kujitenga ambako alikuwa akijitenga yeye huyu bwana, na wao wanakuwa ni wenye kuendeleza imani hiyo, itikadi hiyo, kama tulivyoeleza mwanzoni kwamba hii misimamo waliokuwa nao mashia dhidi ya masahaba ni misimamo iliyoasisiwa na huyu Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Falkitabu al-madhkur, kitabu kilichotajwa, maqsudu bihi ahlu sunna, walihadha atba'at qawl al-madhkur bi qawlihi ba'dahu ala annahu laysa min al-ba'idi ra'yi al-qa'il an Abdullah bin Saba wa amthaluhu kulluha ahadithun khurafa. Wanadai kwamba habari zote zinakuja kuzungumzia mambo ya Abdullah bin Saba al-Yahudi ni mambo ya kutungatunga, wameyaweka tu watu wa kutoa visa na nini kwa lengo la kutaka kuja kutuchafua sisi mashia tuonekane kwamba sisi ni watu ambao tumetokana na huyu bwana, lakini hakuna mtu kama huyo. Sasa madai haya ni madai ambayo kwamba vitabu vyao vyenyewe vinathibitisha kwamba hapana, huyu mtu yupo. Waqad allafa Sayyidu Murtada al-Askari, ametunga kitabu As-Sayyid Murtada, shekhe wa Kishia al-Askari, kitabahu, kitabu chake ambacho kinamwelezea Abdullah bin Saba wa asatiri ukhra, ankara fihi wujudu shakhsiyya bin Saba, kama ankaraha aidha Sayyid Muhammad Jawadi Mughniyatu fi taqdimi likitabi Sayyid al-Askari al-madhkur, kwamba ukienda katika baadhi ya vitabu vyao mashia, baadhi ya mashehe wao wameandika kupinga kuwepo kwa huyu mtu, baadhi yao wameandika. Wa Abdullah ibn Saba huwa ahadu al-asbab allati yanqimu min ajliha aghlab ash-shi'a ala ahli sunna, Wala shaka anna alladhina tahaddathu an Ibn Saba min ahli sunna la yahsuna kathra walakin la yaqulu shia alayhim al-ajli khilafa ma'ahum. Wenyewe mashehe wa Kishia wanathibitisha hilo kwamba kuna vitabu vingi zaidi vya Kishia kuliko vya Ahlus Sunna wal Jamaa vinavyomuelezea huyo mtu kwamba huyu mtu yupo. Vingi sana vipo, lakini hao kina Jalala hawavielezi wala hawavisemi kwa sababu ya kuepusha mgongano utakaojitokeza baina ya mashia baina yao. Kwamba achilia kwamba kuna vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa vinamuelezea huyo mtu, lakini pia vile vile kuna vitabu vya Kishia kwa wingi vinamueleza huyu mtu ujue uwepo wake na kutokea kwake, lakini unawakuta baadhi ya mashehe wa Kishia hawaelezi haya kwa kuhofia kuwagonganisha wafuasi wao. Lakini hapa kuna riwaya ambazo tutazisoma, ambazo riwaya hizi zikitokea katika vitabu vyao vikieleza juu ya uwepo wa huyo mtu. Tupo katika kipengele cha kutafuta chimbuko la Mashia, walitokea wapi, ili kuwa kuwaje mpaka watu wakawepo. Kwa tukaona kwamba ala, kumbe hawa watu itikadi zao na imani yao na misimamo yao, muasisi wao, mwanzilishi wao ni huyu bwana Abdullah bin Saba al-Yahudi. Pamoja kwamba baadhi yao wanapinga, wanasema hapana bwana, huyu ni mtu tu wamewazusha, amezushwa na hawa Ahlus Sunna wal Jamaa. Yaani ukisikia Ahlus Sunna wal Jamaa maana yake ni watu wasiokuwa Mashia, ndio wanaitwa Ahlus Sunna wal Jamaa kwa ujumla wake. Kwa hiyo wanasema huyu mtu wamemzusha tu, wamemzusha tu. Lakini sisi tuna kitabu hapa ambacho tunachokisoma ambacho Lillahi thumma litarikh cha Hussein Al-Mausawi. Huyu shekhe alikuwa mshia huyu, na huyu amesoma kwa maulama wakubwa wa kishia na ametunga vitabu vingi. Baada ya kuona ukweli na uhalisia wa mashia walivyo, akatoka akaacha ushia akarudi katika njia ya sawa. Kwa hiyo huyu ameeleza siri nyingi sana, ndio maana akaandika lillahi thumma litarikh, naelezea hizi habari kwa ajili ya Allah, kisha kwa ajili ya kuirekebisha historia ambayo imepotoshwa, iliyopotoshwa na mashia dhidi ya Uislamu na masahaba. Kisha akaandika kashful asrari, na kutoa zile siri, kutoa zile siri ambazo zimejificha ndani ya ushia. Watabarraatu al-aimati al-athhar, na kuwatakasa Ahlul Bait kwamba wako mbali kabisa na hawa watu wanaojiita mashia. Sasa ameeleza pariwaya zinazothibitisha kwamba katika vitabu vya mashia wanamthibitisha kwamba huyu mtu na yupo na kweli alitokea na alianzisha hili jambo. Kutoka kwa an Abi Jaafar alayhi salam, huyu ni katika Ahlul Bait. Hii ni riwaya ambayo mashia wanaelezea, anasema anna Abdullah ibn Saba kana yad'i nubuwa, kwamba huyo Abdullah ibn Saba kwanza alipoingia katika Uislamu alianza na kudai utume, alidai utume. Wayazamu anna amira almu'minina huwa Allah, na akadai kwamba Ali ibn Abi Talib ndiyo Mungu, kwa yeye ni mtume afu Ali ndiyo Mungu. Taala an dhalika, na Ali ametakasika kabisa na hali hiyo, na Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika katika sifa hiyo. Fabalagha dhalika amira almu'minin, hizo habari zikamfikia amira almu'minin. Fadaa wasalahu, akamuita akamwambia, bwana wewe, eti unapotangaza kwamba wewe ni mtume na mimi ni Mungu. Faaqarra bidhalika, akakiri akasema ndiyo. Waqad kana qad alqa fi raw'i anta Allah wa anni nabii, hadai kwamba mimi bwana ni wewe ni Allah na mimi ni mtume. Amiri Ali ibn Abi Talib akamwambia, wailak, wewe umechanganyikiwa, una nini wewe? Imekuwaje? Shetani amekuingia. Sakhara minka shaytan, farji an hadha, achana hizi fikra na haya mawazo, achana nayo, achana nayo. Fa aba, Lakini yule bwana akakata sema hapana, mimi siwezi kuachana nalo hili jambo kwa sababu ni haki na ni sawa. Fahabasahu, akamzuia siku tatu, akamtaka atubie, lakini yule bwana hakutubia. Fahraqahu binnar, akamchoma na moto wale ambao kwamba wenye kudai, wenye kuunga mkono zile fikra, wenye kuunga mkono zile fikra. Ali bin Abi Talib aliwaadhibu na moto, akawaambia sheitani hawa amewachezea, amewaingizia vitu ambavyo sivyo. Kwa hiyo huyu mtu alikuwepo wakati wa Ali bin Abi Talib na akayadhihirisha haya, na hata ukienda katika misimamo ya Kishia wanavyoitakidi Ahlul Bait, wanavyomuitakidi Hussein, wanaitakidi kwamba anajua ghaibu, wanaitakidi kwamba Husaini anajua ilmu za ghaibu ambayo ni ilmu ya Allah peke yake. Na wamemsifu Hussein, tutaona huko mbele moja badala nyingine, wamemsifu sifa nyingi, sifa ambazo anastahili sifa hizo kuwa nazo Allah, yani ni sifa za Allah, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wao wamempachika nazo Hussein. Tutakuja kuona, tunakwenda kidogo kidogo, hizi ni kalma zitakuwa na silsila ndefu, zitakuwa na mshororo mrefu sana mpaka kufika mahala kama huko. Kwa katika miongoni mwa itikadi ambazo wanazoitikadia Ahlul Bait kwa Hussein, wamempa sifa za umungu kama ambavyo huyu Abdullah bin Saba al-Yahudi alivyompa sifa ya umungu Ali bin Abi Talib. Wa an Abi Abdullah annahu qala, na vile vile imepokewa riwaya kutoka kwa Abdullah, kwa Abi Abdullah yani Jaafari, kwamba amesema laana Allahu Abdullah ibn Saba. Yeye mwenyewe amesema, huyo ambaye ni Abi Abdullah ni katika miongoni mwa Ahlul Bait. Tutakuja kuwaona wale maimamu ambao wao waliwapanga katika Ahlul Bait. Anasema laana Allahu Abdullah ibn Saba, Allah amlani Abdullah ibn Saba annahu da'a an-nubuwa, annahu da'a ar-rububiyya fi amir al-mu'minin. Alidai kwamba Ali ibn Abi Talib anaumba au anaruzuku na zile sifa za umola. Wa kana wallahi amirul mu'minin, na naapa alikuwa amirul mu'minin abdan lillahi ta'ian, alikuwa ni mja wa Allah. Huyu ni Abi Abdillahi. Abi Abdillahi anaeleza, Abi Abdillahi anaeleza, na ni riwaya hii ambayo imo ndani ya vitabu vya Kishia. Ukiangalia katika Maarifatu Akhbari Rijali lilkushei safha ya 70 mpaka 71, hii riwaya ipo ya iliyopokelewa kwa Abi Abdillahi annahu qala, kwamba Abi Abdillahi anasema la'ana Allahu Abdullah ibn Saba, Allah amlani Abdullah ibn Saba amlani, innahu, hakika yeye iddaa rububia, yeye alidai umungu wa Ali, kwamba Ali ni Mungu, na hakika Ali bin Abi Talib alikuwa ni mja wa Allah. Wa kana wallahi amirul mu'minin abdan lillah ta'ian, alwailu liman kadhaba alaina, basi ole wake yule mwenye kutusingizia sisi sifa kama hizo. Wa inna qauman yaquluna fina, hakika watu wanayasema maneno kutusemea sisi, ma la naquluhu fi anfusina, ambayo sisi hatujayasema kwa ajili ya nafsi zetu. Leo kuna watu mashia wanatusifia sisi sifa ambazo kwamba sisi wenyewe hatujawahi kujisifia sifa hizo. Nabra ila Allah minhum, sisi tunatangaza kwa Allah kwamba tuko mbali nao. Sisi tunatangaza kwa Allah kwamba tuko mbali nao, kwamba huyu Abdullah bin Saba ndio kasibika hizi itikadi ambazo leo hii wanazo mashia ambazo wanazoitikadia Ahlul Bait, watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kama ambavyo Abdullah bin Saba alivyoitakidi kwa Ali kwamba yeye ni Mungu. Na hivyo hivyo hawa mashia tuliokuwa nao, unaona itikadi ndio zile zile wanavyomuitakidi Al-Husayn ibn Abi Talib, ibn Ali ibn Abi Talib, Hussein ambaye ni mtoto wa Ali ibn Abi Talib, wanampa sifa za umungu kama walivyompa sifa za umungu baba yao. Tutakuja kuona huko namna gani walivyowapa sifa za umungu hawa Ahlul Bait. Waqala al-Mamaqani, Abdullah ibn Saba alladhi raja'a ila al-kufri wa adhhara al-ghulu wa qala ghala mal'un haraqahu amirul mu'minin bin nari wa kana yaz'amu anna Aliya ilah wa annahu nabiy. Anasema kwamba Abdullah bin Saba ambaye kwamba yeye amerejea katika ukafiri, si alislimu. Kwa hiyo aliposlimu baadaye akarudi katika ukafiri na akadhihirisha kupechuka mipaka, na akasema hali ya kuwa amepechuka mipaka kabisa, mal'un, mwenye kulaaniwa huyu, ambaye Ali ibn Abi Talib alimchoma kwa moto. Wa kana yazamu anna Aliya ilah, alikuwa akidai huyu kwamba Ali ni Mungu, wa annahu nabii, na kwamba yeye ni mtume. Maneno haya yapo katika Tanqihu al-Maqali fi ilmi rijali, mjeledi wa pili, ukurasa 183 hadi ukurasa 184. Hichi ni kitabu cha Kishia chaeleza namna ambavyo hii itikadi ya kuitakidi umungu Ahlul Bait imeanza kwa nani? Kwa Abdullah bin Saba al-Yahudi. Waqala an-Nawbakhti, na akasema mwanachuoni huyu wa Kishia, as-Sabaiyah, huyu Sabaia, qalu biimamati Ali, huyu ndo aloanza kusimbika itikadi ya kwamba uongozi anaostahili kuushika baada ya mtume ni Ali, wa annaha faradhu min Allah, na kwamba huo uongozi ni andiko kutoka kwa Allah. Wahum ashabu Abdullah bin Saba, na wao ni watu wa Abdullah bin Saba al-Yahudi. Wa kana mimman adhhara at-ta'na, na alikuwa huyu Abdullah bin Saba al-Yahudi ndio wa mwanzo aliyeonyesha na kudhihirisha matusi ala Abi Bakari, kumtukana Abu Bakari, wa Umar na Umari, wa Uthmani na Uthman. Huyu ndio wa mwanzo kudhihirisha matusi kwa Abu Bakari na kwa Umari na kwa Uthmani, wa sahabati, na kwa masahaba. Watabarraa minhum, na akatangaza kujitenga nao, kuwakataa kabisa masahaba. Waqala inna Aliya, akasema kwamba Ali amarahu bidhalika, amemwamrisha afanye hivyo. Huyu Abdullah bin Saba yeye ndio wa mwanzo kudhihirisha kuwatukana masahaba, kumtukana Abubakari, kumtukana Umar, na ndio wa mwanzo alianzisha fitna ya kudai kwamba uongozi baada ya mtume ni Ali bin Abi Talib, na hii ni faradhu, ni maandiko Allah kashayaandika. Na ukienda kwa hawa mashia ndio huo msimamo wao. Huwezi kuwa mshia mpaka uamini kwamba uongozi baada ya mtume ni Ali. Na wanadai kabisa kwamba kwenye hii Qur'ani ambayo wao wanaitakidi kwamba ni feki, tutakuja huko, tutakuja kutoa hoja katika miongoni mwa itikadi zao mashia wanaitakidi kwamba hii Qur'an tulikuwa nayo ni feki, sio original. Kuna aya zimefutwa, kuna sura zimefutwa, kuna suratul Wilaya ipo kwenye vitabu vyao, utakuja kuisoma suratul Wilaya imekuja kuelezea uongozi wa Ali baada ya mtume, lakini kina Abubakar waliifuta. Sasa huyu ndo wa mwanzo ambaye kayatengeneza hayo na ambao mpaka leo ndo wanayashika mashia na ndio muongozo wa itikadi zao na ndio muongozo wa msimamo wao. Huyu ndo wa mwanzo kudhihirisha hali hiyo kwamba Ali ndo anastahili uongozi baada ya mtume. Masahaba Abubakar na Umar wote akawa anawasema vibaya na alani, na akawa asema kwamba Ali ndio kamtuma afanye hivyo, kwamba Ali ndio kamtuma afanye hivyo. Fa akhadhahu Ali fasalahu, Ali akamkamata radhiallahu anhu akamuuliza an qawlihi hadha, juu ya kauli zake hizi. Fa aqarra bihi, akakubali, akasema ndio wewe umenituma hivyo, kwa sababu ni mtu ambaye alishapanga kuleta fitna katika umma wa Kiislamu, kashajitoa kwamba yeye alete fitna katika umma wa Kiislamu, kama mtu ambaye kwamba aliyepanga kukufitinisha na kukuzushia uongo, hata umuulize mbele za watu atakwambia ndiyo umeniambia, na alikuwa hujamwambia. Kwa hiyo huyu bwana akakiri, lakini Ali ibn Abi Talib fa amara biqatlihi, akawa ameamrisha auawe, akaamrisha auawe. Fasaha an-nasu ilayhi, watu wakapiga makelele, ya Ali, Imekuwaje huyo ni mtu ambaye anakutetea wewe? Kwa sababu mtaani alikuwa yeye anaeneza uchawa kwamba sisi bwana tunamtetea Ali bin Abi Talib, sisi ni watu wa Ali, yani kwamba wao ni wafuasi wa Ali, wanatangaza ile mapenzi na nini, kumpamba Ali, kumsifia Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo watu wakazoea hivyo, wakamwambia vipi bwana, mbona tena unataka auliwe huyo mtu? Ataqtulu rajulan yad'u ila hubbikum, wewe Ali unataka kumuua mtu ambaye anatangaza, anawaita watu wawapende nyinyi Ahlul Bait, kama leo hii Mashia unavyowaona, ndiyo slogan yao hii wanaoitangaza katika ulimwengu kwamba wao ni wapenzi wa Ahlul Bait. Kwa hiyo wanawaita watu waje wawapende Ahlul Bait. Zile zile njia ambazo kwamba alizokuwa akizipita huyu bwana ndizo hizo hizo anazopita hawa Mashia ambao tunawaona leo hii. Kwa hiyo wakapiga makelele wakaeleza hivyo, wewe unamuua mtu ambaye yad'u ila hubbikum ahlul bait, anailingania watu wawapende nyinyi wa ahlul bait, nyumba ya Mtume, wa ila wilayatika, na wanawaita watu wawe na mapenzi na wewe, walbaraatu min a'daika, na wanawalingania watu wajitenge na wale ambao wanakufanyia uadui wewe. Jambo hilo likawa lilikwenda katika miji, wakati wanazungumza na nini, lakini hilo jambo wala Ali halikumshitisha, akatekeleza azma yake, kwa sababu huyu mtu ni hatari, huyo mtu ni hatari. Wakana wahaka jamaatu min ahli alilm, na wameelezea kundi katika ahli alilm anna Abdullah bin Saba kana yahudiyan, alikuwa ni Myahudi, fa aslama wa wala Aliya, aliislimu na akatangaza mapenzi ya kumpenda Ali. Wa kana yaqulu huwa ala yahudiyatihi fi, tushaeleza katika kalima iliyopita huko. Waqala Sa'd bin Abdullah al-Ash'ari al-Qumi fi mu'rid kalamihi an Sabaiya, as-Sabaiya ashabu Abdullah bin Sabai wa huwa Abdullah bin Wahab ar-Rasibi al-Hamdani, وساعده على ذلك عبد الله بن خرسي الخرسي وابن أسود، وهما من أجل أصحابه. وكان أول من أظهر الطعن على أبي بكر وعمر وعثمان والصحابة. المقالات والفرق صفحة 20. وقال السعد ابن عبد الله الأشعري القمي، huyu ni mwanachuoni wa Kishia, ameyasema haya maneno katika Al-Maqalati wal-Firaq ukurasa wa 20. Mwanachuoni wa Kishia anathibitisha, anasema kwamba huyu Abdullah bin Saba al-Yahudi wa kana awwalu man adhhara ta'ana ala Abi Bakar wa Umar, ndio wa mwanzo huyu kuanzisha hii tabia ya kuwatukana Abu Bakar na Umar na Uthman na masahaba, na akatangaza kujitenga nao. Huyu ndio wa mwanzo kuanzisha hili jambo. Shekhe wa Kishia anasema Al-Maqalat wal-Firaq, kitabu chake kinaitwa Al-Maqalat wal-Firaq ukurasa wa 20. وذكر ابن أبي الحديد أن عبد الله بن سبأ قام إلى علي وهو يخطب فقال له yale yale, na akataja Abi al-Hadidi anna Abdullah bin Saba, huyu naye ni mwanachuoni wa Kishia anaitwa Ibn Abi al-Hadidi, kwamba Abdullah bin Saba alisimama kwa Ali hali ya kuwa Ali anahutubu, yani Ali radhiallahu anhu anahutubu, huyu bwana akasimama akasema, anta anta, wewe wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Wajala yukariru, akawa anarudia rudia. Faqalahu Ali, Ali akamwambia una nini wewe? Mimi nani? Akamwambia wewe ni Allah. Ali akasema mkamateni huyo, mkamateni. Ukawa kuna baadhi ya watu washawatengeneza kuwa pamoja naye, kuwa ni wafuasi wake. Maneno haya utayaona katika Sharh Nahj al-Balagha, Sharh ya Nahj al-Balagha, mjeledi wa 5 ukurasa wa 5, utakuta haya maneno kwamba huyu Abdullah bin Saba alisimama aliyekuwa Ali na hutubu, akamwambia Ali, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Zile itikadi ambazo ndani ya Kishia zimo. Waqala Sayyid Ni'matullah Jazairi, huyu ni mwanachuoni wa Kishia, Qala, anasema Abdullah ibn Saba li Ali, yani Abdullah ibn Saba alisema kumwambia Ali, anta alilahu haqa, wewe ndiyo Mungu wa kweli. Fanafahu Ali, Ali akamkatalia jambo hilo. Waqila inahu kana yahudiyan fa aslama, na inasemekana kwamba huyu bwana alikuwa ni Myahudi akaslimu. Wa kana fi yahudiyatihi yaqulu fi Yusha bin Nun wa fi Musa mithlu ma qala fi Ali. Al-Anwar Ni'maniya, kitabu cha Al-Anwar An-Ni'maniya, kitabu ambacho ni mjilidi wa pili ukurasa 234, utakuta hayo. Huyu Sayyidu Ni'matullah Al-Jazairi anaeleza kwamba huyu Abdullah bin Saba ndiye aliyesema kumwambia Ali kwamba wewe ni Mungu. Kwa fahadhi sita nusus, hizi riwaya sita ambazo nimezielezea hapa ni masadiri mu'tabara, zinatoka katika vitabu vyenye kuzingatiwa, wa mutanawia ba'dhuha fi rijali wa ba'dhuha fi fiqhi wal firaq. Na anasema tumeacha vitabu vingi ambavyo kwamba vyenye kumwelezea huyu mtu, kwa kuhofia tusije tukarefusha sana, kwamba huyu mtu ni kweli yupo, anapatikana, anaitwa Abdullah bin Saba al-Yahudi, ambaye kwamba ni muasisi wa hizi itikadi mama kabisa za Kishia walizokuwa nazo juu ya masahaba radhiyallahu anhum, kuitakidi kwamba Ali ndio anastahili kuwa kiongozi, kueneza itikadi za kutukana masahaba kina Abubakar na wengineo, kwamba huyu bwana ndiye ambaye kwamba alioasisi, ambalo hii tunawaona mashia ni miongoni mwa itikadi zao mama wanazozishika katika itikadi zao na katika msimamo yao juu ya hili pote lao ama hili kundi lao. Kwa hiyo tunapata faida kupatikana kwa huyu mtu yupo, sio kama anavyodai baadhi ya mashia kwamba hapana, huyu mtu bwana ametengenezwa tu na Ahlus Sunna wal Jamaa ili kutuchafua sisi. Hapana, vitabu vyenyewe vya Kishia vinathibitisha juu ya uwepo wa huyu mtu. Lakini pia tumeona kwamba huyu Abdullah bin Saba alikuwa ni Myahudi, alislimu, lakini baada ya kusilimu kwake akabadilika, akarudi tena kwenye Uyahudi kwa lengo la kuchafua Uislamu. Lakini pia tumepata faida katika riwaya hizi kwamba huyu ndio wa mwanzo kudhihirisha zile itikadi za Kishia ambazo leo hii walizokuwa nazo. Kwa hiyo tunapata faida kwamba huyu bwana Abdullah bin Saba al-Yahudi ndiyo mtu wa mwanzo kusimbika na kusimika hii itikadi ambayo kwamba leo hii Mashia wanayo juu ya uongozi, kwamba baada ya kufa Mtume kiongozi awe ni Ali, sio kina Abubakar, na kudai kwamba masahaba walikufuru na mengineyo. Muasisi wao ni huyu Abdullah bin Saba al-Yahudi. Tutaendelea na silsila hii ya kuzungumza Mashia Ithna Asharia hatua kwa hatua. Tutasoma itikadi zao, imani zao, afu tuwaangalie wao na sisi kweli tuko sawa, ni watu wa kuungana nao, ni watu wa kushika nao, ni watu wa kuwaalika kwenye maulidi na kwenye hafla mbalimbali. Tutaona kwamba ni watu ambao ni maadui wa Uislamu na Waislamu. Allah tuhifadhi, atulinde. Wala hawla wala quwwata illa billah. Wassalamu alaikum.